Unaambiwa msanii Diamond Platnumz ni handsome boy. Hii imejidhihirisha baada ya kupost picha mpya kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo akiwa anaonekana Diamond Platnumz amevaa nguo za kijani hivi. Sasa baada ya kupost picha hiyo, dada yake Queen Darleen akawa ame-screenshot hiyo picha na yeye akawa amepost kwenye akaunti yake ya Instagram. Baada ya Queen Darleen kupost picha hiyo, akawa ameandika maneno haya, akasema, kaka ujue wewe handsome boy bwana. Kwa hivyo Queen Darleen baada ya kupost hiyo picha na kuandika hayo maneno mtaani na kwenye mitandao ya kijamii tayari kumezua gumzo, huku watu wakicomment, kila mtu na komenti yake tofauti tofauti, huku baadhi ya wajuzi wa mambo wakimwona Diamond Platnumz ni handsome boy, lakini baadhi ya watu wengine wakisema kwa handsome gani huyo Diamond Platnumz wenu ana handsome gani, au ndo kupandishiana kiki baada ya kuona kwamba tayari kuna vitu fulani hivi ambavyo anavifanya. Sasa hichi ndio ambacho kimezua gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya wajuzi wa mambo wakimwona Diamond Platnumz ni handsome boy, lakini wale visokoro kwinyo wakisema kwa uhandsome gani alokuwa nao Diamond, huku wengine wakisema domo si domo, lakini wengine wakisema Diamond bwana, we kama usingekuwa msanii basi sijui ungekuwa mtu wa aina gani, lakini mshukuru Mungu tu kwamba huo ustaa uliokuwa nao ndo unakustiri, lakini wewe hauna handsome boy wa aina yoyote hivi. Na wewe Queen Darleen bwana, kama umekosa vitu vya kupost, ungetafuta vitu vingine ambavyo vingekuwa vizuri na vingeonekana kwenye jamii, lakini kuliko hichi ambacho umekipost eti kumwambia kaka yako ni handsome. Ana handsome gani? Au ndo bado unaendelea kutafuta tafuta kiki kutokana na ngoma yako ya Bachela eh? Maana inaonekana kwamba ukisema kaka yako ni handsome boy, basi anaweza akaipush vilivyo na kuisogeza huko duniani ili Bachela iwe katika ngoma ambazo zitashabikiwa Afrika Mashariki, si ndivyo eh? Queen Darleen hichi ambacho umekipost bwana, sisi hatukubaliani na wewe ya kumsifia Diamond Platnumz ukisema kwamba ni handsome boy. Ukuona ma handsome boy wewe, huku wengine wakasema Konde Boy bwana ni handsome boy kuliko hata huyo Simba wenu. Hivyo kwa nini usingempost msanii Harmonize na kumwandika handsome boy? Maana yeye kidogo ana muonekano, lakini kaka yako ana handsome boy wa aina yoyote. Hivyo Queen Darleen ulitakiwa upost picha ya Konde Boy na pale chini uandike hiyo caption yako kwamba Harmonize ndiyo handsome boy kwa sasa hivi. Hayo ni maneno ya wajuzi wa mambo kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakimwona Simba Platnumz kwamba ndiyo handsome boy, lakini wengine wakimwona Makonde Harmonize kwamba ndiyo handsome boy. Kwa hivyo wataalam ama wajuzi wa mambo wakaendelea kusema ya kuwa Konde Boy bwana ndiyo handsome boy kuliko hata huyo msanii wenu Diamond Platnumz. Hivyo tunaomba kuanzia leo mumwite Konde Boy handsome boy. Sio maneno yangu, ni maneno ya wajuzi wa mambo yakiwa yanaendelea kuzua gumzo kila kukicha huko kwenye mitandao ya kijamii, huku wajuzi wa mambo wakisema kwamba jeshi msanii Konde Boy ndiyo msanii ambaye anasumbua vilivyo kwa sasa hivi kuliko msanii mwingine yoyote. Kwa hivyo kama mnataka kumpa vyeo vya handsome boy basi mpeni msanii Harmonize, lakini kumpa vyeo msanii Diamond Platnumz hana kitu, na pia hana kitu chochote ambacho anakifanya kwa sasa hivi, maana kila anachofanya anaonekana kufunikwa vilivyo na mtoto wa Kimakonde kutokea huko Makondeni, huku wengine wakaendelea kusema ya kuwa balaa ambalo analifanya Harmonize kila leo ni balaa la kutosha sana, na bado kila siku anaendelea kusumbua East Africa na huko duniani, maana toka amelaunch albamu yake ya Afro East anaonekana kuendelea kupewa support na mashabiki, lakini bado anaendelea kufanya vizuri, huku baadhi ya watu wakiendelea kuisukuma albamu yake na huku wengine wakisema kwamba ndiyo albamu bora Afrika Mashariki, lakini ndiyo albamu bora ambayo inaweza ikaenda kusumbua mpaka huko kwa kina Kanye West, yani wakizungumzia kule duniani ambapo mziki ulishaanza, badala ya huku kwetu tukiwa tunaonekana kujisogeza katika anga za kwao. Baada ya watu kucomment hivyo na kusema kuwa Harmonize ndiyo anafaa kuwa handsome boy, wengine wamesemaje? Huku baadhi ya mashabiki kutokea Usafini wao wakaona ya kuwa kwamba hicho ambacho wajuzi wa mambo wanakipeleka kwa msanii Konde Boy hakina maana, huku wengine kutokea pande za Konde Boy wakasema ya kuwa wao msanii wao ndio anafaa kuitwa handsome boy, lakini kumwita handsome boy msanii Diamond Platnumz hakuna maana na hakuleti kitu chochote kile ambacho kitamfanya yeye aendelee kuwa juu, maana kwa sasa hivi tayari msanii huyo anaonekana kama kuzidiwa kete hivi na msanii Harmonize, maana msanii Harmonize yeye yuko peke yake, jeshi la mtu mmoja, lakini anaandamwa na watu wengi sana kutokea Usafini. Kwa hivyo mashabiki wa msanii Harmonize wamesema ya kuwa msanii wao ndio anastahili na ana vigezo vya kuitwa handsome boy, lakini msanii Diamond Platnumz ana vigezo hivyo. Kwa hivyo mashabiki wa Konde Boy bwana wamewataka baadhi ya wajuzi wa mambo ambao wanaendelea kumpampa vyeo msanii Diamond Platnumz, wamewaomba waache kumpa vyeo kwa sasa hivi Diamond Platnumz, na kama wanahitaji kumpa vyeo basi wampe vyeo msanii Harmonize, maana lile balaa ambalo alilifanya pale Mlimani City lilikuwa ni balaa kubwa sana, huku watu wakiendelea kusema kuwa hata ukiangalia albamu ambayo msanii Harmonize ameilaunch haifanani na albamu ambayo msanii Diamond Platnumz alilaunch, albamu yake ya A Boy From Tandale, huku wengine wakasema kwamba albamu ya A Boy From Tandale ya msanii Diamond Platnumz ni album ambayo ilionekana kama haikufanya vizuri, lakini album ya Afro East ya msanii Konde Boy ilipotoka tu watu mtaani imeanza kuzua gumzo, na kila kona ya mtaa ambayo unapita watu wamejikuta wakiimba nyimbo za msanii Harmonize, lakini watu kwa sasa hivi hawaimbi nyimbo ya Jeje ya kwake msanii Diamond Platnumz. Kwa hivyo huyu ni handsome boy ambaye kuanzia kwenye sura na hata kwenye mziki wake. Hivyo kwa sasa hivi tunaomba tumbatize jina msanii wetu, tumpe jina la Handsome Boy kuanzia kwenye mwonekano mpaka kwenye mziki wake, maana ukisikiliza mziki wake na vile ambavyo anaonekana Harmonize, basi moja kwa moja utasema kwamba yeye ni handsome boy wa kila kitu. Lakini msanii wenu Diamond Platnumz mnavyomuita handsome boy, kwa uhandsome gani alokuwa nao yeye? Au anapotoa nyimbo basi inafikisha viewers million ndio anastahili kuitwa handsome boy? Astahili kuitwa handsome boy, maana ukizungumzia viewers watu wananunua bwana viewers, au jui kama ndo imekuwa habari ya mjini kwa sasa hivi. Ili uweze kusikika na uweze kupata viewers wengi, basi unakuwa unawanunulia tu kile ambacho wanakihitaji ili wao waweze kuingia kwenye akaunti yako na waweze kuiangalia video kwa uharaka zaidi. Kwa hivyo kama mnamwita Diamond wenu handsome boy kwa kununua viewers, basi ni sawa, lakini kama unasema handsome boy ambaye anasikika na handsome boy ambaye ana muonekano hadi kwenye mziki wake, basi mwiteni Harmonize, maana yeye ndo mtu ambaye kila leo anazua gumzo kwenye mitandao kuliko msanii yoyote yule nchini kwa sasa hivi. Hivyo mashabiki kutokea kwa Konde Boy wamekiri ya kuwa msanii wao ndio anastahili kupewa pongezi na kuitwa handsome boy, huku wengine wakisema ya kuwa Harmonize kwa sasa ndiyo msanii mdogo ambaye anavuma kuliko wasanii wote Afrika Mashariki na nchini Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo huyu ndiyo handsome boy ambaye anastahili kuanzia hapa nyumbani Tanzania na kwenda mpaka huko duniani, na ikiwezekana wajuzi wa mambo wameendelea kwamba baadhi ya wanajamii wampe sapoti ya kutosha Harmonize ili kwenye kuipeperusha bendera kwenda huko majuu na sio Diamond Platnumz, maana watu wameendelea kusema Diamond anaonekana kuishiwa na anaonekana kushindwa na mtoto ambaye amemlea mwenyewe, maana sasa hivi moto wake sio wa kipolepole, tofauti na alipokuwa huko Usafini, huku wengine wakisema ya kuwa Diamond anashindwa na mtoto mdogo, huyu si alimtoa mwenyewe.
Kwa hivyo huyu ndiyo handsome ambaye anastahili kupewa sifa. Je, wewe unasemaje mshabiki wa Shingo TV kwamba Harmonize na Diamond Platnumz nani handsome boy? Sasa majibu yako unaweza kudropisha kule kwenye akaunti ya Shingo TV, akaunti ya Instagram ya Shingo TV. Unaweza ukaweka komenti yako ukituambia kwamba Simba Platnumz na Konde Boy ni nani handsome boy? Mimi naitwa Mechu Friday, ukiniita Mswahili safi inakuwa fresh. Tukutane wakati mwingine, alamsik.